Jinsi ya kufanikisha yote unayofanya. Jinsi ya kufanikisha. Jinsi ya kufanikisha mambo ya masomo, jinsi ya kufanikisha mambo ya biashara, jinsi ya kufanikisha mambo ya huduma. Unafahamu, kufanya kitu ni njia moja, lakini kufanya kifanikiwe ni jambo lingine. Watu wengi wanafanya vitu na wanafanya mambo lakini hayafanikiwi. Sasa hii nataka niseme ni jinsi ya kufanya ili yote unayofanya yafanikiwe. Sema amen. Si ni ujumbe? Bwana asifiwe sana. Jinsi ya kufanya yale mambo unayofanya yafanikiwe. Wakati mwingine pia hata ni jinsi ya kuomba pia. Kuomba kwa mafanikio. Wiki hii Jumatano nilizungumzia sana juu ya umuhimu na thamani ya bidii katika maisha ya watu. Na Ijumaa nilizungumzia umuhimu wa maombi, kufanya maombi kwa bidii. Na nikasema mifano ya watu ambao walifanya kwa bidii na Mungu alionekana kwa bidii. Yesu Kristo ni mmojawapo, kwa bidii mpaka hari yake ikaonekana kama damu. Lakini Hana ni mmojawapo kwa bidii. Haikuwa inamaanisha kwamba Hana alikuwa haombi kabla ya pale. Hapana, alikuwa anaomba, lakini pale alifanya kwa bidii na matokeo yalionekana. Tuliona juu ya Eliya pia. Eliya alipoomba, aliomba kwa bidii, mwanadamu tu kama sisi. Wakati mwingine aliogopa, wakati mwingine alifanya hiki, alifanya kile, lakini kama sisi mwanadamu tu. Lakini alipofanya kwa bidii, matokeo yalipatikana. Hasa hii ni jinsi ya kufanya ili yote unayofanya yafanikiwe. Jinsi ya kufanikisha yote unayofanya. Twende pale katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Ukishafika pale, angalia mstari wa 21. Mwanzo 39 mstari wa 21.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote waliofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Turudie haya maneno ya mwisho. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Rudia tena, Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Na Yesu apewe sifa. Hizi habari ambazo tumesoma ni habari za Yusufu. Na Yusufu tunafahamu habari zake. Ni kati ya habari ambazo zimehubiriwa sana. Sana. Waimbaji pia wameziimba. Yaani ni habari ambazo zinafahamika na watu wengi. Ukieleza habari za Yusufu, zimefundishwa kwenye Sunday school za watoto. Yusufu ni mtu wa kipekee ambaye kila mmoja anafahamu habari zake. Yule Yusufu ambaye alikwenda Misri. Lakini moja ya vitu ambavyo nataka nikwambie uweze kuvijua, Yusufu ni kati ya watu ambao walichukiwa na ndugu yake. Na ndio maana lazima ufahamu, kuchukiwa na watu au kuchukiwa na ndugu zako si kipimo cha wewe kufeli, wala si kipimo cha wewe kukwama.
Haleluya! Lazima ujue, ndugu wakikuchukia, familia ikikuchukia, marafiki wakikuchukia, haimaanishi kwamba nataka uchukiwe. Hapana. Lakini wakati mwingine kuna mambo automatic yanatokea kwenye maisha, na wakati mwingine hujui hata umemfanya nini. Kuna watu hujawafanya chochote na anaweza kaamua tu kukuchukia. Umeshawahi kusikia mtu anasema, yani mimi na yule mtu, yani nikimwona tu, yani damu yangu na yake havipatani, na yake havipatani. Hujawahi kumfanya kitu, lakini yani namna hiyo tu. Yusufu alichukiwa, na pamoja na mambo yote ambayo alipitia Yusufu, yalikuwa ni mambo ya ajabu, ya kutisha, ya kuogopesha, ya kukatisha tamaa na vitu vyote ambavyo unavifahamu juu yake. Lakini moja ya mambo ambayo ni ya ajabu, alifanyika mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye anatumikishwa. Tena mtumwa ambaye ni kwamba ni mtumwa ambaye yani kila analofanya, yani anafanya kwa sababu ya shinikizo la kazi ya utumwa. Na unajua akawa mtumwa. Lakini mtumwa huyu, kama utumwa hautoshi kumkandamiza, yakatokea matatizo, akafungwa gerezani. Yani mtumwa ambaye amefungwa gerezani. Kwenye habari ambayo tumeiangalia, tunasoma Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu tuseme wote, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hili ni jambo lione kwanza muhimu, kwa sababu mstari hiyo tunasoma kwamba Bwana akamfanikisha katika yote aliyofanya, akafanikiwa katika yote aliyofanya. Lakini la kwanza ambalo mstari unasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, nataka uangalie kama jambo la kwanza. Lakini mafanikio yanategemea ni aina gani unahitaji na mambo gani ambayo unahitaji kufanikisha. Kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, kwa wanaoandika, Biblia inasema Bwana ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Aha, kwa baraka zote za rohoni tumebarikiwa. Yaani wewe unapotembea mahali popote ni mbarikiwa katika baraka zote za rohoni. Ni mbarikiwa katika baraka zote za rohoni. Kwa hiyo anasema hivi, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo katika mambo ya kiroho wewe umebarikiwa tayari. Lakini sasa katika mambo ya kimwili kuna mambo bado unahitaji kupambana nayo ili uweze kuishi, ili uweze kula, ili uweze kulipa ada ya masomo, ili uweze kulipa kodi ya nyumba, ili uweze kupata chakula. Kuna mambo ambayo bado unakabiliana nayo na bado unayahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo kuna neno la pili linasema hapo kwamba Bwana wa majeshi, yeye ambaye ni Mungu, akamfadhili Yusufu. Hebu tuseme wote, akamfadhili Yusufu. Rudia tena, akamfadhili Yusufu. Sikiliza nikwambie, tunatafutaga ufadhili wa watu, na ufadhili wa watu ni mzuri kwa kweli. Ukiupata unajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ametoa fedha zake upate chakula, ametoa fedha upate ada, ametoa fedha upate mavazi, ametoa fedha upate, ametoa. Ufadhili ni mzuri. Hata katika kanisa kama hili tunahitaji kupata wafadhili. Unaona, ufadhili ni kitu ambacho ni kizuri katika hali ya kawaida. Lakini ngoja nikwambie, ufadhili wa watu, ufadhili wa wanadamu unaweza kuwa na mipaka, unaweza kuwa na kikomo. Anaweza akakusaidia kusomesha mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Mwaka wa tatu akakwambia hapana, sina fedha za kuendelea. Mwaka wa nne akakwambia hapana, sina fedha za kuendelea kwa sababu sasa najenga, sasa nafanya kama kile. Kwa hiyo ufadhili unaweza kuwa na mipaka. Lakini sikiliza, Bwana akamfadhili Yusufu. Ufadhili wa Bwana akikufadhili yeye hauna mipaka. Haleluya, hauna mipaka. Yusufu alifadhiliwa na Bwana toka alipokuwa kwenye nyumba ya baba yake akiwa anachukiwa na ndugu yake. Katika ile nyumba alikuwa anashonewa mavazi ya tofauti, anapewa vyakula vya tofauti. Maisha yake yalikuwa ya fadhili. Mungu alikuwa anamfadhili katika kila mahali ambapo anakwenda, na kila alipokwenda Mungu alimpa kibali. Angalia hapo. Kuna jambo la tatu ambalo linatajwa. Linasema Bwana akampa kibali kwa mkuu wa gereza. Haleluya. Bwana akampa kibali kwa mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza akawachukua wafungwa wote, labda aliwakusanya, akawapa hotuba maalum, akawaambia sikilizeni wafungwa wote, wote mliofungwa wenye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na wote mliofungwa maisha, na kila mmoja ambaye amehukumiwa hata kunyongwa, wafungwa wote kuanzia siku ya leo, mkuu atakayekuwa anawasimamia ni Yusufu. Maandiko yanasema wala huyu mkuu wa gereza hakuangalia kitu chochote katika vyote ambavyo Yusufu alikuwa akifanya. Kila alichokuwa anafanya Yusufu ilikuwa ni sawa. Maandiko yanasema Bwana akayafanikisha yote. Wacha tusome tena haya maandiko kwa sababu kuna kitu nataka ukipate ambacho ni muhimu, kitakusaidia sana. Kwenye mstari wa 21, Mwanzo 39, mstari wa 21 mpaka wa 23. Nataka turudie pamoja. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Turudie.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
akamfadhili.
Akamfadhili.
Kila mmoja aseme maneno haya. Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu
watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
watu wote waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika Ndiye aliyeyafanya.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu,
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana
kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Alikuwa pamoja naye.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana akayafanikisha yote Aliyoyafanya.
Yusufu ni kati ya watu waliishi maisha ya kubarikiwa sana. Ni kweli watu walimchukia kwa sababu ya utakatifu wake, kwa sababu ya kumpenda kwake Mungu, kwa sababu ya kujifanyafanya mlokole, kwa sababu ya kupendapenda kuimba, kwa sababu ya kujifanya anaonaona maono na ndoto, kwa sababu ya kujifanya anajua kutafsiri tafsiri na vitu vitu vya kiroho. Watu walimchukia wasiopenda mambo ya kiroho. Wengine pia watu wa dini walimchukia. Lakini pamoja na kuchukiwa na watu wengine, Yusufu aliyekuwa amemwamini ni Bwana ambaye hachukii watu. Maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu tuseme wote, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione, hata kama unaandika na hata kama muda utaniishia ambalo utakuwa umelikosa, usilikose muda ukiwa umekwisha, ni kwamba ili uweze kufanikisha yote unayofanya, mambo ya uchumba, mambo ya masomo, kununua viwanja, kuanzisha mitaji ya biashara, nyumba mpya, kupata mchumba, kufunga harusi yako, ili uweze kufanikisha, nahitaji Bwana aweze kuwa pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akiwa pamoja nawe, wachawi hawakuwezi. Bwana akiwa pamoja na wewe, mizimu haikuwezi. Bwana akiwa pamoja na wewe, njaa haiwezi kukuua. Bwana akiwa pamoja na wewe, ni nani aliye zaidi? Mtume Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye zaidi? Mahali pengine Paulo anasema ni nani atatutenga na upendo huu mkubwa wa Kristo? Ni nani huyo? Hakuna atakayeweza kututenga. Mwaka wa 95 ndipo nilipookoka. Na toka nimeokoka sijajuta kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Sijajuta kumjua yeye kwamba ni Bwana. Sijajuta yeye kuwa pamoja na mimi. Sijajuta yeye kutembea pamoja na mimi. Sijajuta yeye kula pamoja na mimi. Niliishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Niliishi kama watu wengine, nilitembea kama watu wengine, nilipita mitaani kama watu wengine. Lakini sikiliza, nilipomjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana, alinibadilisha. Haleluya! Na toka wakati huo sijajuta kumwamini yeye kama ni Bwana. Sikiliza nikwambie, unaweza kufanikisha yote unayotaka kuyafanikisha. Waweza kuwasomesha watoto, waweza kununua viwanja, waweza kujenga nyumba, waweza kufanikisha yote unayotaka kuyafanikisha. Unachohitaji ni Bwana awe pamoja na wewe. Hebu piga makofi kwa Bwana wa mabwana. Akiwa pamoja na wewe, hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna. Hata watu wanaweza kusema kwamba kuna hili haliwezekani. Madaktari wanaweza kusema hili pia haliwezekani. Watu wakuu wanaweza kusema hili haliwezekani. Wakuu wa dini wanaweza kusema hili haliwezekani. Hata wale wakuu wa mitambiko na wakuu wa koo zetu wanaweza kusema haliwezekani. Lakini sikiliza mchana wa leo, tunayemwamini ni Mungu ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Haleluya! Hakuna lisilowezekana. Tumezaliwa katika familia ambazo ni maskini, lakini tulipomwamini yeye tumekataa umasikini, na Yesu Kristo amekuwa pamoja na sisi. Yeye ni Bwana, unahitaji tukua pamoja na yeye. Watu wengi tunapata changamoto kwa sababu tunataka kuwa karibu na watu wengine, tunataka kuwa karibu na vitu vingine. Unapoambiwa ukaribu wako kwamba ni kitu cha muhimu, unadharau, unaona kama si kitu cha thamani. Hapo ndipo unapoharibu, hapo ndipo unapopoteza, ambapo Bwana anakuacha ufanye tu mambo ambayo unataka. Kwa nini? Kwa sababu hupendi ule ukaribu na Mungu, hupendi kule kumthamini yeye, hupendi kule kumfanya, hupendi yeye kumfanya kuwa wa thamani. Hilo ndilo tatizo mahali lilipo. Lakini angalia, Yusufu alikataliwa, yeye alitupwa katika mashimo, yeye aliuzwa utumwani, ndugu zake walikataliwa. Hakuwa na ndugu kule Misri, hakuwa na baba kule Misri, mjomba wake hakuwepo kule Misri, mama zake wadogo hawakuwepo kule Misri, hakukuwa pia na ukoo wao kule Misri. Lakini Yusufu alichokijua ni kitu kimoja, ni kwamba ni kweli ndugu zangu hawapo, ni kweli baba na mama hawapo, wajomba na shangazi ni kweli hawapo, lakini Bwana yuko pamoja na mimi. Yatosha, yatosha, yatosha. Nampenda huyu Mungu wetu. Ndugu zako unaweza ukawaacha kule kwenu, ndugu zako unaweza ukawaacha kule katika ukoo wenu, ndugu zako unaweza ukawaacha kule katika mkoa mwingine, lakini Bwana ukiwa pamoja naye, unaye mahali popote, katika magari unapanda naye, katika mabasi unapanda naye, unakwenda naye mahali popote, hata kama unakwenda gerezani. Ni ajabu, Yusufu alikuwa pamoja na Mungu wakati anakataliwa na ndugu zake. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu ndugu zake. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu wakati anatupa katika shimo lile refu apate kufia kule. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu wakati anatolewa na kuuzwa utumwani walipompiga bei. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu wakati akiwa ni mtumwa katika nyumba ya Potifa, alikuwa pamoja na Mungu. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu wakati anasingiziwa kosa la kubaka, wakati yule mama anataka kumbaka Yusufu. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Nafurahi kwamba Mungu alikuwa pamoja naye hata alipokwenda gerezani, wakati anahukumiwa kifungo, kwamba unahukumiwa kifungo, Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Nampenda Mungu kwa sababu yuko na wewe mahali popote, mchana na usiku. Mchungaji anaweza asiwepo, mzee wa kanisa anaweza asiwepo, shemasi anaweza asiwe karibu na wewe, lakini yuko Mungu ambaye yuko mahali popote. Hebu piga tena makofi kwa ajili yake. Yuko na wewe. Tukimjua Mungu tuliye naye, hatutayumbishwa, hatutatishwa, hatutaogopeshwa. Kuna ambaye anaweza kututisha. Kwa nini? Kwa sababu tunachohitaji ni kuwa pamoja na yeye. Jambo la kwanza muhimu ili ufanikishe yote. Kufanikisha yote haimaanishi hutapita kwenye majaribu, haimaanishi hutapita katika shida, haimaanishi kwamba kuna siku kula. Haimaanishi. Lakini kinachomaanishwa ni hiki: katika lile unalopita utakuwa pamoja na Mungu.
Haleluya. Kama unashinda na njaa, unashinda na njaa pamoja na Mungu. Kama umechinja kuku nyumbani, unachinja kuku pamoja na Mungu. Haimaanishi tupite kwenye changamoto. Tunapita kwenye changamoto ili tuwe na ushuhuda. Tunapita kwenye changamoto ili tuwe na mambo ya kusema. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu ni nini? Tuko na Mungu. Wakati mwingine, ngoja nikwambie, Yusufu hayo mapito aliyopita watu wengi hawajui. Ni miaka mingapi? Ni miaka 13. Aliteseka kwa miaka 13. Kwa miaka 13 akipitia mpaka alipo tupa kule gerezani. Na unajua wakati ndugu zake wanakuja kwa sababu ya njaa na shida na mambo mengine, walipokuwa wanakuja, Yusufu ni miaka 17 imepita. Aliteseka, alinyanyasika, alionekana si kitu, alidharaulika. Alipokuwa anakuja kule na mikate na divai, labda ndoo au kibuyu cha divai na mikate kwenda kuwapa ndugu zake, wakichunga ndugu zake walimdharau, walisema angalieni yule jamaa, angalieni yule mzee wa ndoto yule. Sasa mnasemaje? Wasema akija hapo tunampiga alafu tunamuua, tuone hayo mandoto yake yatatimiaje. Alionekana kama si kitu. Sikiliza nikwambie, unachohitaji ni kuwa na Mungu. Watu wanaweza kukuona si kitu, unaweza kuonekana kama mwanamke usiyefaa, kama mtu ambaye ni wa kudharaulika, lakini sikiliza, ukiwa na Mungu iko siku kila mtu atajua wewe ni mwanamke wa thamani, wewe ni mwanamke wa heshima. Alipoolewa Lea, Lea alionekana kama mwanamke ambaye si kitu. Yeye alionekana kama mwanamke ambaye ni dhaifu. Yeye alionekana kama mwanamke ambaye hana sura nzuri. Yeye alionekana kama mwanamke ambaye havutii. Unajua hata mume wake Yakobo kuchumbia mwanamke mwingine na kulipa mahari ya kazi kwa ajili ya mwanamke mwingine ni tendo la dharau. Jaribu kufikiri uko na mume wako na anasema kwamba sijatosheka katika mambo ya ndoa, naoa mwanamke mwingine, na akaanzisha programu za kuoa mwanamke mwingine na analipa mahari miaka 7, anafanya kazi, haleti hela nyumbani, hela zinalipia mahari kuoa mke mwingine. Ilikuwa ni dharau. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho kilimsaidia Lea. Lea alikuwa pamoja na Mungu. Haleluya! Alikuwa pamoja na Mungu. Wakati baba anamuona si kitu, wakati familia zinamuona si kitu, yeye anazaa mtoto. Wakati anaonekana si kitu, anazaa pia mwingine. Wakati anaonekana si kitu, analeta watoto wengine. Wakati anaonekana si kitu, alikuwa mzazi katika ile familia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie, unachohitaji wewe ni kuwa pamoja na Mungu. Bado hajasikia, rudia tena. Tunahangaikaga na vitu vingi. Tunahangaikaga na vitu vingi. Na ndio maana Yusufu sasa, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiri wakipita kwenye changamoto kwamba ndio Mungu amewaacha, hawana Mungu, watafute misaada mingine. Ile miaka 13 ya Yusufu kuwa kule utumwani na kufungwa ilikuwa ni miaka ambayo inamfundisha, inampa hekima, inampa uwezo wa kusamehe, inampa uwezo wa kuongoza, inampa uwezo wa kuchukuliana na watu, inampa uwezo wa kuwajali wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka ambayo yuko kwenye mafunzo. Na ndio maana kuna changamoto tunapitia, wakati mwingine tunajiuliza kwa nini tumepitia hizi. Lakini Mungu anajua wakati mwingine kwenye kupitia hizo anakupa uwezo wa kusamehe, anakupa uwezo wa kuachilia, anakupa uwezo. Mimi nataka nikwambie maisha aliyopita Yusufu, angekuwa Mkristo wa sasa angesema kusamehe nimesamehe, lakini wasahau. Kusamehe nimesamehe, lakini tutaonana tu mbinguni kule, tutaongelea kule. Alipitishwa, na waliompitisha ni ndugu zake.
Alipokufa wale vijana wakatetemeka, wakaogopa. Sasa baba amekufa, unajua sasa, unajua huyu ndugu tulimuuzaga, tulimpigaga, unakumbuka nani ulivyompiga lile kofi pale, unapiga ulio, sasa baba amekufa, sasa hapa pana kazi. Wakatafuta wazee wenye hekima, wazee wenye maarifa, wakaenda wakawaambia, jamani, sisi msituone hivi, sisi ni watoto wa Yakobo. Unajua sisi huyu ndugu yetu tuliwahi kumpiga, tuliwahi kumchukia, tuliwahi kumuuza, tulikulaga hela yeye kwa ajili yake na mambo mengine. Sasa sisi tunaomba mwende kule kwake, mkifika mtuombee, mwambie kwamba jamani Yusufu, tumekuja ili kuambia kwamba baba yako alifariki, lakini baba yako alikuwa upendo, umoja, amani na msamaha, na hawa ndugu zako pia uwasamehe makosa yao. Maana walifikiri kwamba baada ya baba kufa labda ndiye alikuwa anazuia kulipiza, kwa hiyo labda atalipiza. Walipoongea naye mara ya kwanza, kasome Biblia yako. Biblia inasema Yusufu hakujibu neno, akalia. Yaani wakati wale wazee wanaongea, Yusufu labda alichukua handkerchief, maana alikuwa ni waziri mkuu sasa, sijui alichukua handkerchief, sijui alikuwa taulo, sijui kitambaa gani, akajificha, akalia. Wale wazee mpaka wakasema Mungu wangu, yani sijui ndio tumefanyaje, wakaondoka. Hakuambia kitu, alilia. Na alipolia wakatafuta siku, wale wazee wakaja tena, labda wameongezeka wengine wenye hekima zaidi, wakaja akamwambia, tumekuja mheshimiwa, tunajua una kazi nyingi sana za kuongoza taifa na hii nchi na mambo mengine, ila bado tuna jambo la kuzungumza na wewe kwa sababu hatujasikia kauli yako. Tulichokuja ni kwamba unamfahamu Yuda kwamba ni ndugu yako, Rubeni pia unamfahamu, unafahamu pia Lawi, si unamfahamu pia Simeoni, unamfahamu pia nani, fahamu pia na nani, wale ndugu zako kabisa. Wengine mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, mama ni tofauti, lakini wote watoto wa baba mmoja. Tumekuja hapa tunakupigia magoti na uwasamehe makosa yao yaliyofanyika miaka mingi iliyopita. Tumekuja ili uwasamehe. Yusufu akaongea kauli moja, Mwanzo 50 mstari wa 20.
Nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Yes. Angalia mstari wa 20 vizuri. Biblia inasema hivi, asante sana. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, nanyi kweli mlikusudia kuniua, nanyi kweli mlikusudia kunifilisi, nanyi kweli mlinikusudia hata nisiwe na ndoa, maana kule kwenye mashimo mlinitupa, ningeoa lini? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Hivi unajua kumkusudia mtu mabaya ni kumuua, ni kumpiga, ni kumkatakata, ni kusikia kwa, yani ukisikia sasa, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini Mungu, hebu tuseme wote, lakini Mungu, my God, anasema ni kweli, mimi pia najua nanyi kweli mlinikusudia mabaya, mlikusudia kuniua, mlikusudia kunifilisi, mlikusudia kuniangamiza, mlikusudia kunitenga kwenye familia, mlikusudia kuurisi urithi wangu, mlikusudia, ni kweli mlinikusudia mabaya, ni kweli, lakini Mungu alinikusudia, aliyakusudia. Huyu Mungu ni wa ajabu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani ukimkusudia mtu mabaya, Mungu anageuzaga. Huwa yeye si mwanadamu. Yaani Mungu ni wa ajabu, wapendwa. Yaani ukimjua Mungu ni wa ajabu. Yaani wewe ukitaka, nimeshakwambiaga tena, ukitaka watu wapate mabaya, watendee mema. Hapo utakuwa unawalaani. Lakini anatenda ubaya na anatenda ubaya, anatenda ubaya na anatenda ubaya. Hamna. Anasema nanyi kweli. Mwalimu soma tena.
Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli, sio uongo. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya.
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hayo mabaya yenu mliokusudia, Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hayo mabaya yenu mliokusudia, Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hayo mabaya yenu mliokusudia, Mungu aliyakusudia kuwa mema. Yaani wakati nyinyi mnapanga ubaya, Mungu anageuza ule ubaya unakuwa wema. Wakati nyinyi mnapanga ubaya, Mungu anageuza ubaya unakuwa wema. Wakati nyinyi mnapanga ubaya, Mungu anageuza ubaya unakuwa wema. Ah! Huyu Mungu si tutampa nini? Ah! Nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Sikiliza nikwambie. Yaani wewe, kuna watu nataka nikwambie, wanachokufikiria walikuwa wanatamani uwe umeshazikwa. Umesikia eh? Umesha? Lakini ni Mungu tu amefanya. Alikusudia kwa mema
ili itokee kuokoa taifa kubwa.
ili itokee kuokoa taifa kubwa hivi. Ubaya wenu Mungu kaugeuza umekuwa mwema. Kwa nini mwema? Ili itokee kuokoa taifa kubwa namna hii. Umemaliza?
Bado. Basi sasa msiogope,
Basi sasa msiogope.
mimi nitawalisha na watoto wenu.
Mimi nitawalisha na watoto wenu pia.
Akawafariji na kusema nao vema.
Akawafariji na kusema nao vema. Hebu piga makofi kwa ajili hiyo. Tutakutana watu wa ajabu mbinguni, watu wasioweka chuki mioyoni. Anasema sasa ninyi msiogope, mimi mliyenifanyia ubaya, mimi mliyetakaga nife, mimi ambaye mlinifanyia mnavyotaka, mimi nitawalisha. Uwezo ninao, Mungu amenibariki, Mungu amenipigania. Unajua, unapoambia tutawalisha, una uhakika akaunti ya benki inasoma vizuri, nyumbani vyakula viko vya kutosha, wafanyakazi. Kuna watu wamepita kwenye maisha kiasi kwamba habari ya kula na kulala kwao imepita. Si wewe, kuna watu wakiamka hivi asubuhi, ila nitapika nini? Chai haina mandazi, mchana sijui ndio, mara mchana umepita. Wengine wanakunywa chai saa 4:30 ili 4:30 ikamate asubuhi, alafu ishikilie mchana pale, mchana upite, atakula jioni tena, maana hakuna vitu havieleweki. Kuna watu wamepita. Na kuombea mtu wa Betheli, upite hivyo viwango, upite hivyo viwango vya shida na matatizo, upite. Yusufu anasema mimi nitawalisha, sio ninyi tu mlionikusudia mabaya, nitawalisha na watoto wenu pia, nitawalisha na watoto wenu pia, nitawalisha na watoto wenu pia. Maandiko yanasema akawafariji, akasema nao vema. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu ukikutana naye mbinguni, alafu ukifika pale, yani mimi kwa kweli nimekaa kwenye wokovu, yani mjomba wangu alinikwaza sana, mjomba wangu, watakuangalia, watasema umekujaje hapa? Kwanza umefika fikaje hapa? Mjomba wako tu jamani. Mama yako mdogo peke yake, ni shangazi yako. Angalia watu hawa. Kwa hiyo jambo la kwanza ili ufanikishe yote unayoyafanya, nimesema jambo la kwanza ni kufanyaje? Sasa Wachaga hatuachani. Ukisema nya, mwenzako anamaliza ma, nitakwe, unasema nda. Sasa jambo la kwanza nimesema ni, yani kwenye maelezo yote haya hujapata hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza ili uweze kufanikisha yote, jambo la kwanza ni nini? Kuwa pamoja na Bwana. Bwana awe pamoja na wewe. Niligusia jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Aha. Jambo la pili. Mama, labda unalo jibu, labda hebu tupe kwa. Unasema jambo la pili, Bwana akufadhili. Hebu tuseme wote, Bwana akufadhili. Kufadhiliwa na Bwana ni kitu cha kipekee. Nikupe mfano mmoja ama miwili katika maandiko. Mfano wa kwanza, Kwa ajili sasa ya muda, Kutoka 12 mstari wa 35 na 36. Sasa hii habari Kutoka 12 mwalimu, mstari wa 35 na 36. Hii habari iko hivi. Wana wa Israeli walitakiwa kutoka Misri. Lakini kama mna habari zao ni kwamba kule Misri walikuwa ni watumwa, wakifanya kazi za kitumwa. Na alipokuwa anafanya kazi za kitumwa, maana yake mnafahamu juu ya mtumwa, hata kama ni mtumwa ambaye anatoka nyumbani na kwenda kazini na kurudi, lakini watumwa. Sasa wakati wa kuondoka umefika, na mnajuaga kwenye safari watu wanavaaga vizuri, watu wanakulaga vizuri, watu wanabebaga pia zawadi, watu wanabeba vitu mbalimbali vizuri. Na wana wa Israeli walikuwa wanaondoka Misri kuacha kazi za kitumwa kwenda kule ambako Mungu anataka waende. Lakini sasa hawana fedha za kutosha, kwa sababu watumwa wanalipwa fedha kidogo tu ili kukizi tu maisha yaendelee. Hawana akiba za benki, ndiyo akaunti zao, hakuna mwenye akaunti inayosoma chochote. Kwa hiyo wanahitaji kuondoka, lakini wanapoondoka kwa sababu wako na Bwana, sasa inabidi waondoke wakiwa wanaondokaje? Bwana akaamua kuwafadhili, na Bwana alipoamua kuwafadhili sasa, twende Kutoka 12.
Kutoka 12 mstari wa 35. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa.
Wana wa Israeli wakafanya kama lile neno la Musa.
Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha.
Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu Na mavazi.
na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
Hata wakawapa kile walichokitaka.
Hata wakawapa kile walichokitaka. Hebu tuseme wote, hata wakawapa kile walichokitaka.
Hata wakawapa kila walichokitaka. Nao wakawateka Wamisri nyara.
Nao wakawateka Wamisri nyara. Asante sana. Sasa hapa Mungu amewaambia ni kweli mnaondoka, lakini mhitaji mavazi, mhitaji fedha, mhitaji dhahabu, mhitaji vyombo vizuri, mhitaji kule mnakokwenda mwe na vitu vizuri. Ndiyo, mmekaa miaka mingi mkitumika hapa, mhitaji kuondoka vizuri. Kwa jinsi ya kuondoka vizuri ni hii: nendeni kwa Wamisri, mtake vyombo vya dhahabu, mtake vyombo vya fedha, mtake vyombo vya shaba, mtake pia mavazi, mtake chochote mnachotaka. Na unajua kila mmoja akamwendea Misri kule. Yaani unatafuta Misri wote unakwenda. Wengine katika majumba ya matajiri kule alipoingia, anasema mzee nimekuja. Nahitaji fedha, nahitaji dhahabu, nahitaji mavazi, nahitaji. Mungu akawapa upendeleo. Kwa nini? Kwa sababu wanafadhiliwa na Bwana. Haleluya. Mungu akikufadhili atakupa upendeleo, upendelewe na watu. Watu wenye fedha wakapewa, anasema hivi, wakapewa kila walichokitaka. Hebu tuseme wote, kila walichokitaka.
Kila walichokitaka.
Sema kila walichokitaka. Unaona hiyo? Huo ni ufadhili wa Mungu. Unafikiri ni rahisi Misri wewe, nani Myahudi, Mwisraeli, huyu Mwebrania kwenda kwa Misri? Walikuwa wachanganyikani kwanza. Walikuwa waabudu pamoja. Walikuwa wanaona wale ni najisi. Lakini angalia hapa, wanakwenda kwenye nyumba za Wamisri. Anasema nimekuja kwenu, nahitaji mavazi, nipeni fedha, nipeni nani. Mzee, akaunti yako ina shilingi ngapi? Anasema ina milioni 20. Naomba milioni 10 pale. Mimi nasafiri, naenda pamoja na Bwana. Bwana yani Wamisri walitekwa fahamu zao, walitekwa akili zao, na walipotekwa wakatoa kila kitu wanachohitaji wana wa Israeli. Kwa maneno mengine ni kama walikuwa wanawafilisi maadui. Yani ni ajabu. Ufadhili wa Bwana ni wa kipekee, unapenya hata kwa maadui. Anaweza kawa mtu ni adui yako, anaweza kawa wa ajabu, lakini yule wa adui yako akainuka kusomesha wanao. Yule yule adui yako akainuka kukujengea nyumba. Yule yule, yani inawezekana. Bwana akateka, na alipoteka Wamisri wakawapa kila walichohitaji. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, unaposikia safari ya wana wa Israeli jangwani, hizo habari za kwamba waliteseka wakiwa jangwani, waliteseka safari ndefu ya miguu, walichoka jua kali, walichoka, ni kweli. Maandiko yako vile, kwa sababu yanasomeka hivyo, kwa sababu barabara ilikuwa pia ya kuzunguka na vitu kama.
Walitoka Misri na kila kitu. Kila aliyeondoka Misri alitoka akiwa tajiri. Haleluya! Alipata kila alichokuwa anakihitaji. Umeona ufadhili wa Bwana? Ngoja nikupe andiko lingine. Nenda pale kwenye kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu ni kazi kidogo kukipata, lakini ukienda pale ukifanikiwa kufika kitabu cha Rutu. Na kwa nini nataka ufike? Nataka tu ufike ili ujue maandiko yanasema vile. Lakini pia nataka ufike kwa ajili ya wanaoandika waandike. Rutu 2:8 mpaka 13. Mtajisomea nyumbani. Huu ni ufadhili wa Bwana. Yaani wewe omba Mungu akufadhili. Hao watu unaowafikiria, hao wajomba matajiri wenye fedha, hao watu wao Mungu atashughulika nao. Wewe omba Mungu ndiye ambaye akufadhili. Kitabu cha Rutu. Haya, niambieni wasomi wa Biblia. Mmeshafika? Kitabu cha Rutu sura ya 2. Mwalimu umefika? Rutu sura ya 2.
Rutu sura ya 2.
Angalia mstari wa 8.
Mstari wa 8 Biblia inasema.
Okay, soma pale.
Basi Boazi akamwambia Rutu,
Aha.
mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine.
Wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine.
Wala usiondoke hapa.
Wala usiondoke hapa.
Lakini ukae papa hapa. Karibu na wasichana wangu.
Ndiyo.
Macho yako na yaelekee konde walivunalo.
Macho yako na yaelekee konde walivunalo.
Ufuatane nao.
Ufuatane nao.
Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo.
Ndiyo, ukiona kiu uende kwenye vyombo vyao.
Nawe uyanywe walioyateka hao vijana.
Na unywe maji walioyateka wale vijana.
Ndipo aliposujudia, akainama mpaka nchi. Akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia.
Ndio. Okay.
Ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nao upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuja kukimbilia chini ya mbawa zako, ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipata kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Au umeshawaza nyumbani sasa? Hizi habari ni muhimu uzisikie, zitakusaidia sana. Rutu ni yule binti ambaye alifiwa na mume. Na alipofiwa na mume, mama mkwe wake pia alifiwa. Na binti mwingine waliolewa kwenye nyumba moja walifiwa na waume. Lakini yeye akasema nitaambatana na huyu mama Mwisraeli kwenda naye. Sasa walipofika kwenye nchi ile ambayo walikwenda kuiendea, ukumbuke wao walikuwa wamekuja kama wageni sasa, kwa sababu walikuwa wanaishi nchi nyingine. Kwa hiyo wana wa Israeli wana kawaida wanapovuna, hata leo hii ni kawaida tunapovuna mahindi, marage na vitu vingine. Wanapovuna wakamaliza kuvuna, wakati wamemaliza walitakiwa wasirudi nyuma kutafuta yaliyobaki, kwa sababu yale yaliyobaki yaliachwa kwa ajili ya watu masikini na wenye shida. Walikuwa wanakuja watu walikovuna tayari, wanakuja wanatafuta tafuta. Hata huku ukishavuna mahindi, baada ya siku moja ama mbili utakuta kuna vijana wanatafuta tafuta mahindi, mara wamepata kidogo, mara hivi namna hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanaacha vile, hawarudii nyuma, ili maskini, wahitaji, wajane, yatima na wenye shida wakipita wapate chakula. Sasa wakati hawa watu wanavuna hivi, huyu binti alimwambia bibi yake, mama yake kule, kwamba ngoja nikatafute haya masazo ili wapate na wao chakula. Kwa Kwa hiyo alipokwenda kutafuta masazo, wale watu wako kama kule wanavuna, wameshapita ile eneo, wamevuna kabisa. Yeye ndio anakuja huku nyuma anatafuta sasa walichobakiza, anaweka kwenye kimfuko, anatafuta hapa, anakosa, anakosa, wameshavuna, anapata hapa, anachukua, anaweka kwenye kimfuko. Pengine akifika mpaka kule, labda amepata vimahindi kisado kimoja ama viwili, au debe moja la mahindi ambayo hayajapukuchuliwa kama ni mahindi. Kwa hiyo sasa wakati akiokota hivi ile binti kwenye lile shamba, wale wakiwa wanavuna wako kule, baba mwenye shamba akaja. Alipokuja akawakuta wavunaji wanaendelea, oh, kazi nzuri, kazi unaona, mmeshavuna eka karibu 5 6, mambo yako hizo. Wakati wanaongea, ana yule binti yuko kule. Akamuuliza mmoja anayesimamia pale, ni nani yule? Akaambia yule binti mmoja ni wale maskini walitokea na nini kule, alifiwa na mume na nini, sasa ndio ambaye anaokota okota kule na mambo mengine. Sasa yeye tumemwacha tu huko na nini na nini, ni binti fulani anaitwa Rutu na mambo mengine. Huyu baba akatuma huyu binti aitwe. Ufadhili wa Mungu unaanza, akatuma aitwe. Na habari hiyo ukisoma ni ya ajabu, inafurahisha. Akamwambia yule binti, hujambo? Si jambo. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Akaongea naye maneno, akamwambia sikiliza binti, sasa wewe huna haja ya kuokota kule ambako ni mbali, wewe okota hapa karibu wanapovuna, hapa walipo wanapovuna, maana vuna pamoja nao, lakini unayovuna wewe ni ya kwako, peleka nyumbani kwako. Sema amen. Sio hivyo tu, hawa okota masazo huwezi kuwapa maji. Yaani mtu ametokea hujui anakotoka, hawapewi maji, hawapewi chakula, hawapewi. Ukisoma hiyo habari, akaambiwa hivi, wakati ukifanya hiyo kazi, ukisikia kiu uje unywe maji waliochota hawa. Ukisikia njaa uje ule chakula wanachokula hawa. Haleluya! Ni ufadhili wa kiungu ajabu. Na unajua akawa anavuna na wale saa ya chakula wanaketi wote wanakula, wakati wa kunywa maji anakwenda anakunywa, lakini yeye si mfanyakazi, changanyikana na mabinti wa yule mzee, lakini si mfanyakazi wao, na yale anayovuna hachanganyi na yao, anaweka kwake, anabeba kupeleka nyumbani. Sikiliza nikwambie, na kuombea upate ufadhili wa kiungu, maana ukiupata ufadhili wa kiungu utapata unayohitaji katika yale wanayovuna watu wengine, na wewe pia utafanikiwa katika, utakula na kunywa katika mikono ya Mungu, kwa sababu kuna ufadhili wake. Haleluya. Sijui niseme juu yenu kwa sababu muda wangu umekwenda, lakini kulikuwa na jambo la tatu pale ambalo linatajwa katika yale mambo ambayo ili ufanikishe yote unayofanya, sio kufanya tu kwa mazoea, ili ufanikishe. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Jambo la kwanza ni Mungu awe pamoja na wewe. Jambo la pili, akamfadhili. Ufadhili wa Mungu ni kitu ambacho ni muhimu, ndicho ambacho nilikuwa nakizungumzia sasa. Jambo la tatu, akampa kibali. Kibali cha kiungu. Unahitaji kibali cha kiungu. Unahitaji kibali cha kiungu. Unahitaji kibali. Kuna siku nitazungumzia mambo ya kibali tu uone. Kibali ni cha ajabu. Akampa kibali kwa mkuu. Hivi wewe unafungwa leo gerezani, wakati umefungwa ukifika, yani mkuu wa magereza anakupokea, wako wafungwa 32 wamepokelewa, na wewe uko pale umepokelewa, unapata kibali. Yani mkuu wa magereza anakuambia, sikiliza kijana, karibu sana, nimefurahi sana kuona, uko vizuri. Oh, sasa sikiliza, kuanzia leo wewe ni msimamizi wa wafungwa wote hao. Haleluya! Yani ni kweli umefungwa, lakini msimamizi wa wafungwa. Hivi unafikiri wale wafungwa wanazungukwa na bunduki na wale maaskari hivi? Hapana. Yeye ni msimamizi wa, yani yuko gerezani lakini ana nafasi, ana cheo. Unajua gerezani, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukateseka sana gerezani ukienda ili mradi, kama ulivyo ili mradi, uende ili mradi. Gerezani nenda na kitu. Wanaoenda ni madereva gerezani wanaendeshaga. Wanaoenda ni mafundi makenika gerezani, huwa wanatengeneza magari ya magereza. Wanaoenda wana fundi wa kujenga, wanajengaga fensi za magereza na mbalimbali na nyumba za magereza, wanaoenda na kitu fulani. Yusufu labda hakwenda na hivyo, lakini yeye alikuwa pamoja na Mungu. Mungu alikuwa amemfadhili. Kwa hiyo aliingia na wokovu gerezani, aliingia na Mungu gerezani. Haleluya! Sikiliza, gerezani si mahali pa kutisha kama ukiingia pamoja na Mungu. Aha, unaweza kusema mchungaji, hilo ni jambo gumu. Ndio, walifungwa watu wakina Paulo na Sila, wamefungwa magerezani. Unafikiri Paulo aliona shida kuwekwa gerezani? Hapana, walimfunga minyororo mbele, walimfunga pia miguu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila ana pingu, akaanza kupiga pambio, anasifu, akimaliza kusifu anaomba, wanasifu wakiwa na pingu gerezani. Gerezani si mahali pabaya ukiwa pamoja na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Aha, unasema si mahali pabaya? Ndiyo, uweze ukapelekwa pale kwa ajili ya kuhubiria wafungwa tu. Ukaenda kule gerezani, wafungwa wako 872, ukaenda kule baada ya miaka yako miwili ya gerezani, wafungwa wote wameokoka. Umefanya kazi ya Bwana. Sema haleluya. Yusuf akapata kibali. Kibali. Hebu tuseme wote kibali. Sema tena kibali. Nitakuja kulifundisha hilo somo, litakusaidia sana. Kibali cha kiungu. Angalia andiko moja ambalo nitaka nikupe. Yusufu ni mfano watu wenye kibali. Lakini nikupe mwingine, andiko hilo nitakupa tu kwa ajili ya muda, tuweza tusilisome. Lakini binti mmoja Esther. Esther ni binti wa ajabu, katoka mashambani, yeye ni yatima, alifiwa na baba, alifiwa na mama, kalelewa na mjomba wake, hajui kuvaa, hajui kupaka mafuta, hajui kuweka poda, hajui kuweka kalikiti, yeye hajui kusuka nywele, hakuwa anajua chochote, yeye hakuwa anajua kupaka rangi za kucha. Esther akaingia katika lile shindano la kumtafuta binti bora anayefaa kuolewa na mfalme, la kumtafuta binti bora ambaye atafanywa kuwa malkia. Na unajua alipoingia gerezani, katika ile nyumba ya eneo ambalo wanatunzwa wanawake hao mabikira watakaoolewa na mfalme, alipoingia, maandiko yanasema yule mtunzaji, labda nikusomea andiko hilo la mwisho ili kusaidie. Kitabu cha Esther, twende pale. Twende Esther sura ya 2. Oh, natamani nisisome. Natamani kanisa la Bethel mwe watu ambao mnasoma Biblia. Esther sura ya 2. Umeshafika?
Ushafika.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Nisomee mpaka wa 10.
Biblia inasema, basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni, mikononi mwa Hegai.
Yes. Ndiyo. Aha.
Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme
Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme.
mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
Ndiyo.
Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso.
Yaani kaingia siku ya leo kwenye jumba hilo la wanawake wanaotunzwa. Alipoingia mtunzaji wa lile jumba akampendeza. Binti katoka huko, manywele hayajachanwa. Binti katoka huko, hajaoga siku 4-5. Binti katoka huko, hana kucha ndefu zilizowekwa rangi. Binti katoka huko, wala hakuja na minisketi. Hapana, katoka huko alikotoka, akampendeza. Huyu baba alipomwona tu, labda ni mama pia, alipomwona tu anaingia, maandiko sasa, akampendeza, akampa upesi vifaa vya utakaso, vifaa vya kwenda kuoga, vifaa vya kukatia kucha, vifaa vya kujiremba, vifaa vya makeup, akampa haraka vifaa vya utakaso. Haleluya! Kwamba huyu binti mzuri asibaki kama alivyo, mapema apate vifaa. Asante. Endelea. Wewe, tunaendelea.
Naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake.
Pamoja na posho. Angalia, umekuja kutoka kijijini kwenu huko kwenu. Mlikuwa mnashindia mlenda na umekuja, umeingia tu namna hii, pamoja na kupewa vifaa vya utakaso vyote umeshavipata, mafuta safi, mapafyumu mazuri, makeup za kutosha na kila kitu. Ukishapata, akamwandalia posho. Hebu tuseme wote posho.
Posho.
Unajua posho, wakawa wanamlipa hela. Unalipwa. Mungu ni wa ajabu nyinyi. Akamwambia pamoja na posho lake.
Na vijakazi 7 walio haki yake.
Halafu akamwandalia vijakazi. Sikiliza, akamwambia binti, sikiliza, umekuja hapa sasa, chukua vifaa ni hivi, mafuta ya kupaka ni haya, perfume ni hizi, jinsi ya kujipamba ni hii. Halafu sawa. Vijakazi 7, wafanyakazi, vijakazi 7. 1 2 3 4 5 6 7. Ninyi nataka mkae na huyu binti. Huyu binti hajui kuoga, hajui kusugua miguu, huyu binti hajui kuchana nywele. Mkae naye. Ukumbuke hawa watu kwenye nyumba ya mfalme. Ni ajabu. Yaani unagombea taji kuwa malkia wa ufalme, halafu unapewa wafanyakazi wa huo ufalme ndio wakuhudumia. My God. Si lazima ushinde tu. Bwana asifiwe sana.
Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake.
Unaona kuna mahali pazuri, kuna sehemu za ilibradi wote wamekaa kule. Wako 38, wako 42. Yaani mkusanyiko, kelele, vurugu, wenye matusi wako vurugu. Yeye akamhamisha pamoja na wale wafanyakazi wakawapeleka kwenye sehemu nyingine nzuri zaidi. Kaeni hapa.
Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe.
Lakini Esther hakujidhihirisha kabila. Sasa inatosha tu hapo. Wengine watajisomea nyumbani. Ninachotaka niseme ni nini hapa? Hapa pana ufadhili wa Bwana kama unavyoona. Lakini hapa pia pana kibali. Kibali kilimfanya Esther anaingia, unaingia kwenye nyumba hivi unapewa mavifaa. Ukiendelea mbele kidogo hapo, hapo mbele kidogo. Yaani nataka nikuonyeshe alikuwa ni mwanamke wa namna gani. Hapo mbele kidogo. Hiyo mistari kajisomee nyumbani hapo mbele kidogo. Mbele kidogo panaonyesha hivi tukio hilo na hayo mambo ya kumtengeneza na hayo mambo ya kumuandaa ili afae kutokea siku ya sherehe, ili afae kuolewa na mfalme, walitumia mwaka mzima. Haleluya. Hivi jamani, umnisaidie, huyu binti alikuwa namna gani ambaye yani kuandaliwa, kutengenezwa kulipitisha mwaka? Haleluya. Yaani inawezekana mikono yake alikuwa akikushika hivi anakukata. Sasa kuisugua mpaka iwe laini ili ikimshika mfalme isimkate mwaka mzima. Hebu endelea. Endelea huo mwaka uonekane hapo chini. Labda mchungaji sasa mwaka inakuwaje? Endelea.
Na moja.
Mstari wa 11 ndio.
Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali yake Esther na hayo yatakayompata.
Yatakayompata. Mstari wa 12 sasa.
Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12.
Hali akiisha, yani ilipofika zamu ya kuingia sasa mwanamke, lazima huyo mwanamke awe amefanyiwa mambo sawasawa na wanayotaka wao wale watu wa ile jamii. Sawasawa kwa miezi 12, Januari mpaka Disemba, unasuguliwa miguu, unasuguliwa kucha, unasafishwa nywele, unawekwa vizuri, unaweka makeup. Acheni hizi makeup zenu mnaweka ili mradi hapo. Asubuhi imewekwa jelele. Kuna video moja niliona jamaa mmoja kakaa na binti mzuri hivi, kaweka makeup, kashika hivi, he, zimebaki kwenye mikono. He, kashika tena, zimebaki kwenye mikono. Akachukua handkerchief, kamfuta uso namna hii, zote zimeondoka. Binti anatisha. Haleluya. Miezi 12 ndio anatoka. Wafanyakazi 7 akiwa analipa mishahara, posho lake kila mwezi kuna posho. Alafu yule mzee mjomba wake anapita pita huko nje kusikilizia vipi linampata nini. Mkisikia lolote linampata mimi ni tokee kusaidia. Miezi 12. Hebu malizia huu mstari.
Yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso. Miezi 6 kwa mafuta ya manemane,
Miezi 6 ilikuwa kwa mafuta ya manemane.
Na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake.
Miezi 6 kwa manukato na vifaa hivyo vingine na mambo mengine. Kwa hiyo labda tukiwa na muda tungeeleza miezi 6 mafuta ya manemane yatafanya nini katika mwili, alafu miezi 6 mingine hivyo vingine vingefanya nini. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka niseme sana, ili muweze kufanikisha yote mnayotaka kuyafanya, kwanza hakikisheni mko na Mungu katika maisha yenu. Ukiwa na Mungu ukoo usikutishe. Ukiwa na Mungu wachawi wasikutishe. Ukiwa na Mungu mizimu isikutishe. Jambo la pili, tafuta ufadhili wa Bwana. Haimaanishi kwamba hatatumia watu, atatumia watu, lakini kwa sababu anayefadhili ni Bwana, hata mtu fulani akikufadhili, ufadhili ukakata, atainua mwingine kuingilia pale, utasonga mbele. Kwa hiyo la pili, tafuta ufadhili ambao ni wa Bwana. La tatu, tafuta kibali cha kiungu. Yusufu alikuwa na kibali cha kiungu. Esther alikuwa na kibali cha kiungu. Ruth tumeongea alikuwa na kibali cha kiungu. Tafuta kibali cha kiungu. Kibali ni muhimu katika maisha ya watu na mambo mengine. Ndugu zangu, katika mchana wa leo nataka tuombe. Lakini niwaulize swali. Hivi mnafahamu kwamba laaniwa na mtu, Mungu yeye huwa anageuza hiyo laana kuwa baraka? Nikuulize sasa, hivi mnafahamu kwamba ukilaaniwa na laana hiyo haina sababu, hivi unafahamu kwamba Mungu anaigeuza hiyo laana kuwa baraka? Kama ambao wamesema kwamba ni kweli mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Tunakwenda kuomba kila laana iliyowahi kutamkwa kwenye ukoo wenu, iliyowahi kutamkwa na baba yako na mama yako na mume wako, haina sababu, Mungu leo aigeuze kuwa baraka. Mwalimu, usomee andiko la mwisho. Umefunika andiko la maombi sasa. Nehemia 13 mstari wa 2. Tunakwenda kuombea hapo. Maisha yetu yametawaliwa na maneno ya mabaya, maneno ya laana yamenenwa na watu na mambo mengine. Tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana. Tumefanyika wana wa Mungu. Laana zote zisizo na sababu haziwezi kutupata, haziwezi kutupiga, haiwezekani. Na leo hii nataka tutamke kila laana iliyotamkwa, kila laana iliyofanyika igeuzwe. Leo hii igeuzwe. Yaani ukitoka hapa hiyo imegeuzwa. Ukitoka hapa hiyo imegeuzwa. Nehemia umefika 13 mstari wa 2.
Kitabu cha Nehemia sura 13 mstari wa 2.
Ndiyo.
Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli.
Ngoja kidogo. Kwa sababu ya wengi kuelewa, tuanzie mstari wa kwanza ili waelewe. Lakini sisi tunataka mstari wa pili. Anza wa kwanza.
Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu.
Siku hiyo akasoma kile kitabu cha Musa masikioni kwa watu,
Na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa,
na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa,
ya kwamba Mwamoni na Mmoabi
ya kwamba Mwamoni na Mmoabi
wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
wasiingie katika kusanyiko la Mungu tena,
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli,
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji,
kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani,
bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Waliajiri waganga wa kienyeji ili wawalaani. Waliajiri pia wachawi ili wawalaani. Badala ya kuwapokea na maji na vinywaji na chakula, wakaajiri akina Balaamu, wachawi, waganga, mapepo ili wawalaani.
Lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka,
Lakini Mungu aliigeuza ile laana. Lakini Mungu aliigeuza ile laana
kuwa baraka.
kuwa baraka. Rudia tena hapo, lakini
Lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka.
Mungu aliigeuza ile laana. Tutampa nini Mungu wetu jamani? Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka. Asante mwalimu.
Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo tunageuza, tunageuza. Hebu sema katika jina la Yesu. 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 Mchana wa leo ninageuza, ninageuza kila laana iliyotajwa ya ukoo, kila laana iliyotajwa na mizimu, kila laana iliyotajwa na wachawi, kila laana iliyowekwa na waganga, mchana wa leo, mchana wa leo naigeuza kuwa baraka, naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyotajwa na ukoo, kila laana iliyotajwa na mizimu, kila laana iliyotajwa na wachawi, kila laana iliyowekwa na waganga, mchana wa leo, mchana wa leo, naigeuza kuwa baraka, naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Hebu juu, weka mkono wako juu tena, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, kila laana isiyo na sababu iliyotamkwa, iliyonenwa katika maisha yangu, mchana wa leo naigeuza hiyo laana kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana isiyo na sababu iliyotamkwa, iliyonenwa katika maisha yangu, mchana wa leo, naigeuza hiyo laana kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyotamkwa kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, mchana wa leo, mchana wa leo naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyotamkwa kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, mchana wa leo, mchana wa leo, kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi, nisikieni mchana wa leo, ninageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi, nisikieni mchana wa leo, nageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Enyi waganga, mchana wa leo nisikieni, ninageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Enyi waganga, mchana wa leo, nisikieni, ninageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Roho za mizimu, roho za mizimu, ninageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za mizimu, roho za mizimu, ninageuza laana zenu kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haijalishi hiyo laana imetoka wapi, haijalishi hiyo laana imewekwa na nani, mchana wa leo naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Haijalishi hiyo laana imetoka wapi, haijalishi hiyo laana imewekwa na nani, mchana wa leo, naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyowekwa kwenye fedha yangu, kila laana iliyowekwa kwenye kipato changu, mchana wa leo naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyowekwa kwenye fedha yangu, kila laana iliyowekwa kwenye kipato changu, mchana wa leo, naigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninageuza, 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 ninageuza.
Mchana wa leo ninageuza, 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 nageuza, ninageuza.
Sema ninageuza, sema ninageuza. Mchana wa leo, mchana wa leo ninageuza kila laana kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninageuza kila laana kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu geuza sasa, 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 geuza.
Yes, tunageuza, tunageuza sasa, tunageuza sasa, tunageuza sasa kila laana kuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Geuza, endelea kugeuza, geuza, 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 geuza kila maneno yote ambayo umenenewa katika ulimwengu wa roho. Bwana ageuze leo yawe baraka sasa. Geuza kila neno ulilonenewa ukiwa mtoto, ukiwa mtu mzima, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa. Geuza, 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 geuza hilo neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ya pa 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 pa. Ya pa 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 pa.
Tunageuza sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ya pa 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 pa. Ya pa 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 pa.
Tunageuza sasa kila neno tulilonenewa kwa jina la Yesu Kristo.
Ya pa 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 pa. Ya pa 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 pa. Geuza, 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 geuza. Usinyamaze, geuza.
Tunageuza, tunageuza, tunageuza sasa, tunageuza sasa maneno yote yaliyonenwa na mababu na mabibi, nageuza, nageuza, nageuza kwa jina la Yesu.
Geuza, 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 geuza. Geuza, geuza, geuza. Geuza, geuza, geuza. Nasema tena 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 geuza. Kwa jina la Yesu Kristo geuza.
Yes, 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 yes.
Geuza.
Endelea kugeuza, endelea kugeuza, geuza kila neno, usinyamaze, usinyamaze. Hii usinyamaze, mtu wa Mungu, geuza sawa sawa na maelekezo hayo. Geuza kila neno kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maneno yote yaliyonenwa juu ya afya yangu, laana iliyotamkwa juu ya afya yangu, na igeuza leo kuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hiyo laana iliyotamkwa juu ya uchumi wangu na geuza. Endelea kugeuza, endelea kugeuza, geuza, geuza, geuza. Usinyamaze, ukinyamaza mambo yanabaki hivyo hivyo tu. Wewe geuza, geuza, geuza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ya po sekapa. Ya po satapa.
Yes, yes, yes.
Yotapa satapa.
Kwa jina la Yesu Kristo tunageuza, tunageuza kila laana kuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Yotapa satapa. Yotapa satapa.
Hiyo laana haijalishi imetamkwa na nani, haijalishi imetamkwa mahali gani.
Yes.